Wa ya Diamond Platnumz hamna kitu.
Baba Levo.
Wa ya Diamond Platnumz hamna kitu.
Tonya Mbili, msanii ambaye ameandika nyimbo kali sana, azungumzia Anita na nyimbo nyingi. Anita ni wimbo ambao ulitumia muda gani kuuandika?
Sio muda mwingi sana kwa sababu ilikuwa ndani ya moyo. Kwa hiyo nilikuwa natoa tu kilichokuwepo ndani na kukiwakilisha pale, lakini nilitengeneza, nakumbuka ilikuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nimemaliza nikamsikilizisha brother yangu Gardner G Bash, kwa sababu alikuwa ni shemeji yetu, alikuwa tumemuoa Lady Jaydee, kama unavyojua sisi ni watu wa Tanga. Nafikiri baba alipiga, kaka alipiga maneno yake pale, mama akaingia mkenge. Kwa hiyo tulikuwa na urahisi wa kujumuika yeye, mimi, Lady Jaydee na Gardner. Aliyosikia akasema dada anaweza kukaa pale, nikamuomba. Kweli dada yangu hakuniangusha, naye akafanya jambo, lakini haikuchukua muda mrefu.
Inasemekana Anita ni true story.
Anita ni true story kweli. Lakini mtoto alikuwa msumbufu sana, kwa hiyo alikuwa anajaribu kumtengenezea ile kidogo, kumweka kwenye line, ila sio, hatuwezi kusema sana ilikuwa kwenye nani, lakini muziki wenyewe ulinichukua mimi kabla ya mapenzi.
Alielewa?
Of course.
Sababu kumuelewesha jambo la kwanza, kumwandikia wimbo jambo la pili, la tatu kuelewa, alielewa?
Wewe uogope mtu Anita, wewe umeumbika sana, kila upita wewe uone hiyo mahaba, yani yameiva.
Lawama. Mbona mwezi wa 10 ulikuwa Kahama na Christian Bella. Combination yako wewe na Bella ipoje?
Mimi na Bella ni marafiki tangu yuko pale Akuru Impact, kabla hajaingia ameingia, lakini ametoka kuja Malaika Band sasa hivi, lakini tunaishi pamoja kama familia. Tunaishi leo, kesho na jana, lakini mchana unajikuta tuko kwa Bella au uko kwangu, tunapika, tunakula hivyo kama familia kabisa. Lakini ndio maana napenda muziki wake, anapenda muziki wangu, tumeungana tukawa ndugu kabisa. Hata leo yuko Mwanza, jana alikuwa yuko Mwanza, anapiga Mwanza, tulikuwa tuko naye, lakini kwa sababu ya tamasha hili kubwa la serikali mimi nimeshindwa kwenda.
Matonya anazeeka ndio maana anapotea kwenye game.
Matonya anazeeka ndio maana
anapotea kwenye game.
Kuzeeka maana yake nini?
Nazungumzia umri unakutupa mkono.
Hapana, umri, akili inabaki kuwa pale pale. Umri na akili ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo umri, akili ni vitu viwili tofauti. Mtu mwingine anazeeka lakini uelewa wake au fikra pia zinazeeka na vitu kama hivyo, lakini hilo siliwekei, sina majibu nalo, lakini Matonya yuko sawa. Umri lazima ukubaliane nao. Umri ukienda, hata leo ukipotea, ikiingia kesho, lazima ukubaliane nao kwamba siku imekatika.
Mbona wasanii wengi wadogo wanakuja na kupotea na wengine wanaacha kabisa mziki? Vipi kuhusu nyinyi wasanii wa Kongo ambao mnaweza ku maintain game ikiwa mziki haupo na hampo nao kwenye platform kubwa?
Sorry, rudi tena.
Wasanii wengi wadogo wanakuja na kupotea, nazungumzia wengi wanasema wanaacha mziki na nyie bado mnaendelea kufanya mziki. Ni kitu gani hasa ambacho mmewazidi hasa? Tuna corona Tanzania.
Muziki ni upendo, muziki ni hisia. Lakini kila mtu maisha, serikali ya kwanza inaanza kichwani kwako. Yaani ndo maisha halisi ya kila binadamu. Usipoweza kucontrol serikali ya kwanza kichwa chako, ukiweza kucontrol unaweza kucontrol na watu wengine. Mimi binafsi yangu siwezi kuzungumza hisia za watu kwamba kwa nini wamefanya hivi. Kila mtu na majibu yake. Leo bahati nzuri wengi wamefika hapa, mnaweza kuongea nao akawapa majibu. Lakini mwenyewe binafsi napenda muziki, naheshimu muziki, na muziki uko ndani kabisa. Ndio maana nyimbo zangu nikiimba zinatoka kabisa ndani. Kwa hiyo mtu mwingine siwezi kumzungumzia.
Matonya amefumaniwa, amepigwa kwenye jicho la upande wa kushoto.
Matonya amembaka mtu, amepigwa upande wa jicho la kulia. Ukikaa huko unaniona kushoto, mimi mtu huko anaona la kulia. Achana nayo habari wote.
Kwa habari hapo ni kwamba umefumaniwa au umembaka mtu?
Mimi nimemfumania mtu.
Umemfumania, alikuwa anafanya nini hasa? Ni fumanizi ambayo mlitengeneza ama ni fumanizi ambayo imetokea in real life?
Penalty tu, ilikuwa penalty. Penalty kuna kushinda na kukosa. Ngoma inaweza kagonga basela pap ikarudi.
Kwa tutegemee wimbo ambao utatoka kuhusiana na kufumaniwa kwenu?
Hapana, hatutengenezi wimbo. Bahati mbaya tu hii. Wamepiga sehemu hizi. Unaona? Kwa hiyo bahati mbaya, lakini nita revenge. Watoto wadogo sana.
Watu wadogo sio?
Watoto wadogo.
Lakini swala la fumanizi ni swala ambalo limekaa, wewe ni mtu mzima unajua.
Kesho nitafute nikupeleke saluni, naona ndevu hizi hazijakaa kwenye mpangilio. Kesho nione mapema. Hapa serikali ishatupia mpunga mrefu sana. Kwa hiyo kesho nione mapema. Usiku mmoja milioni 3, milioni 2 sio hela kidogo. Kesho nione.
Kwani hii show tunaambiwa mpewa 300,000 tu.
Saluni wewe kesho nakupeleka.
Bei gani mpewa kwenye show?
Wewe mwenyewe tajiri, hata nikipewa laki natosha. Mimi si pesa nyingi.
Na hauonekani unafanya mziki sana, ufanye show nyingi sana. Unapataje hela Matonya?
Mimi mwizi.
Niambie experience yako nje na hapa Bongo kwa muda mrefu.
Experience kwa haraka tunahitaji kupata utajiri wa pesa, lakini utajiri wa watu pia tunahitaji sana tuupate, kwa sababu mimi naamini kabisa huwezi kuwa na mali au huwezi kuwa na nini bila kuwa na watu, connection.
Ukisikia rekodi ya Violet unapopita hizi rekodi kama Violet zinapigwa mtaani, unapata feeling gani?
Feeling ilikuja mpaka imeniingia mpaka nimeizoea, kwa hiyo sipati tena zaidi ya faraja tu, kwa sababu Violet ni kitu ambacho kimefanyika. Ukienda Marekani unaona Snoop Doggy Dogg mwenyewe ameappreciate, akarudia ile beat na mshikaji wake wakafanya collab kubwa sana na waka appreciate kwamba hii Watu wanajua, wanaojua, lakini wasiojua basi watajua hapa kupitia tinga letu hili.
Watu wanajua hii. Mtu yoyote ukiniambia umekaa nje muda mrefu, na sisi tunajua ulikuwa nje. Nje nini kilitokea kikubwa?
Mimi na mipango na project zangu kule, na mipango yangu ya hapa na pale, japo sio rasmi kuieleza, lakini nakuaga sana Nairobi, lakini nakuwa sana London, Birmingham, na familia pia pale. Na ni nyumbani kama unavyojua Dar es Salaam, lakini na mji Tanga, lakini Lushoto nina, kwa hiyo nina mizunguko mirefu sana, lakini ndio nilivyojipangia, sisemei kwa ubaya, lakini nimejipangia. Napenda sana kujituma, kujihangaisha, sababu najua bado kijana, kesho itafika time nitakuwa siwezi hata kutoka kwenda dukani. Kwa hiyo sasa hivi time inaruhusu, lazima nijihangaishe.
Nikimtaja Dunga kichwani kwako kinakuja kitu gani?
Fundi. Fundi.
Zungumza maneno matano.
Yaani watu wengine wanakuwa, unajua kuna watu kuna vitu viko kichwani mwao huwezi kuwatafsiri. Dunga ni mtu ambaye siwezi kumtafsiri. Anapenda muziki, anaweza asile, anaweza asifanye chochote, lakini akawa anashiba akiwa anacheza na muziki, akiwa anatengeza muziki, yani anasikia ile furaha yake ni kuwa pale tu. Kwa hiyo wale ni watu ambao sema tu nyumbani ya Afrika hapa unajua, lakini sisi tulikuwa tunamuona Dr. Dre, tunamuona nani, tunaona nani, lakini Dunga ni katika mafundi. Ha? Mzee Dunga, unamwangalia P-Funk Majani, unamwangalia MJ Record Mako Chale pale, unamwangalia. Hao ni watu ambao wanahitaji, inafaa tukae siku tuna, haitoshi kwa maneno, inatakiwa tukae tuwape heshima zao kama inavyotakiwa. Maneno haya kusema bana kiboko yule kiboko, bado wako hai hao. Tuna uwezo, labda rest in peace kaka yetu kipenzi naye Roy ambaye alinitengenezea Vaireti hayupo, lakini wako watu sasa hivi wako hai, tunaweza tukawaongelea hivi, lakini tusiwaongelee kwa maneno. BASATA zipo, sijui wapi wapo watu, umeelewa? Walezi wa muziki wapo. Hawa watu wanahitajiwa wafanyiwe kitu. Hawa watu ni watu muhimu. Hivi ni vioo kwenye sanaa yetu ya Bongo Flava. Huwezi kutaja Bongo Flava bila hawa watu.
Wa ya Diamond Platnumz hamna kitu.
Baba Levo.
Wa ya Diamond Platnumz hamna kitu.